Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wetu wa leo, ihfadh lisanaka, uhifadhi ulimi wako. Kwa nini uhifadhi ulimi wako? Ni mara ngapi kwa ulimi ameabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Na ni mara ngapi kwa ulimi kumehukumiwa kwa hukumu isiyokuwa ya Mungu? Na ni mara ngapi kwa ulimi kumezushwa bid'a chungu mzima? Mara ngapi kwa ulimi vizazi vimekatwa? Mara ngapi kwa ulimi muungano ukakatwa, watu wameungana wakafarikanishwa? Mara ngapi kwa ulimi nyoyo zimefarikana? Mara ngapi kwa ulimi wasokuwa na hatia maskini wameuliwa? Mara ngapi kwa ulimi watu wamedhulumiwa? Mara ngapi kwa ulimi makina mama wameachwa, mtu akaja akatoa maneno tu basi bila uchunguzi mtu akamwata mke wake. Mara ngapi kwa ulimi walojihifadhi katika wanawake wametuhumiwa? Mara ngapi kwa ulimi mali yameliwa? Na mara ngapi kwa ulimi heshima zimevunjwa? Mara ngapi kwa ulimi nafsi zimetilifu? Ulimi, Mtume alimwambia sahaba, jizuie, kwa sababu watu wataporomoshwa motoni kwa sababu ya ndimi zao. Kwa nini hivyo? Ukiletewa lolote makinika, uchunguze, uchukue uamuzi kwa kunena, usilaumike kwa hukumu uliyotoka. Uhifadhi ulimi wako, yazingatie haya na uyatafakari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.